Nenda kulala chumba cha pili. Ole wako. Ole wako unyanyue kwato zako unifate kule. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hutasahau maisha yako yote. Na naondoka na shuka langu hili. Baki hapo pigwe na baridi hadi ufe. Shwaini mkubwa.
Ah! Wewe chizi nini? Wewe nishakwambia. Kauli yangu ndio haibadiliki. Eh? Wewe umekuwa mwendawazimu wewe. Nikwambie mara ngapi? Eh? Nikwambie mara ngapi? Tulia, kaa kimya. Kaa kimya. Unaning'ata? Unaning'ata? Nitakubonda wewe. Mwanamke aina gani wewe? Naondoka, naondoka nje. Kaa kimya. Naondoka nje. Wewe wako nipate. Na pasua pasua sasa hivi. Mpuuzi wewe. Bado uelewi? Unataka nini kwa mimi uelewe? Mbona kwa mwendawazimu wewe? Unakuwa king'ang'anizi. Nitakutufua tufua hapa. Unasemaje? Unasemaje? Nakuuliza. Sina kuuliza. Unakuwa king'ang'anizi. Akili timamu wewe. Nitakuja nikuue mwanamke. Umesikia? Nitakupiga ngumi nikuue. Wala kwa nipate naondoka sasa.
Inuka. Inuka. We mtumwa. Hivi nitakupiga mpaka lini? Eh? Wewe ogopi kufa eh? Uogopi? Kweli nimeamini wewe ni kichwa maji. Bogus. Huna akili kabisa. Unalazimisha vipi mapenzi na mtu? Nishakwambia sikutaki. Huna hadhi ya kuwa na mimi. Mimi sio saizi yako. Usichoelewa nini hapo sasa? Eh? Kinachokera zaidi, yani umeniona na mwanamke kidogo tu njiani, umezimia. Hivi siku ukiniona na mwanamke kitandani, si utakufa kabisa eh? Wewe unadhani mzigo utakuwa nani? Huo mzigo utakuwa nani ukinifia humu ndani? Eh? Unanitafutia kesi eh? Unataka ndugu zako wanione mimi mbaya? Seti. Eh? Yaani nilikuwa nakuona mwanamke wa maana kweli. Kumbe ni binadamu tu mwenye jinsia ya kike. Sikiliza mtumwa. Mkataba wetu ndio umeishia leo. Wewe ushakuwa mzigo kwangu. Sioni muhimu wewe kubaki hapa. Unanijazia tu uchoo hapa. Inabidi uondoke. Njoo. Njoo, usiogope.
Kimya. Nisikilize tena kwa makini. Shh. Hii ni amri na sio ombi. Naondoka hapa nyumbani. Nikirudi nikute ushachukua virago vyako vyote umeondoka kwenu. Umesikia? Ole wako nikirudi hapa nikukute. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya maisha yako yote. Ole wako nakuambia.
Hai Selemani we, Sele, Sele, Sele. Hai Selemani we, Sele, Sele. Amefanya nini leo Selemani? Watu kibao, nimegundua na mnyanyasa mtumwa, nimemkuta anampiga mibao. Haya. Haya. Hatari. We, mumeo yupo?
Huyu Selemani ndo nani?
Ala, Selemani hilo ni jina la ubatizo. Ila yule bwana Fundikila ndio anaitwa Selemani, tabia zake anampiga wifi yako. Mumeo yupo, nipe taarifa zake. Yes. Ah, ala, hivyo bwana Bandala, umepata wapi akili bila kuushirikisha mwili kumchukua dada yako kumpeleka kwa bwana Selemani kule akamnyanyasa akampige, akati mnajua kwamba yule bwana Fundikila aka bwana Selemani ananyanyasa wanawake na
Wewe, sikiliza. Ongea kilichokuleta, sawa? Umenielewa?
hicho hicho
Unajua umenitoa usingizini, sawa? Kwa ongea nikuelewe.
Pale pale nilipoishia ndo ninapoanzia. Yule bwana Fundikila anamnyanyasa dada yako na kushangaa wewe ulipata wapi ujasiri kunyanyua miguu yako beku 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 kumpeleka dada yako akanyanyasike kule? Kwa nini hujampeleka mkeo?
Wewe. Kwa Fundikila anampiga dadangu, si ndio? Kwa mimi nimempeleka kule dadangu ndiye akamfanye ngoma. Ndio maana yake.
Sasa usichokijua wewe nini mume wangu? Watu wote hapa kijijini wanajua dadako anapigwa. Na kila siku mimi nakwambia kwamba wifi anapigwa. Wewe mwenyewe ulimpeleka na hajaolewa. Uamuzi gani wewe utakaochukua wakati sheria yenyewe imekubana?
Unasemaje wewe? Ni sheria gani nitaichukua watu watanielewa? Kichwa changu ndo serikali yangu. Umenielewa? Nitakachokiamua mimi ndo mmekiamua mimi kama mimi. Hamna mtu yote atakayenizuia. Nani atanizuia juu ya ndugu yangu? Ina maana mimi nimempelekea kule enda akampige, enda akamnyanyase. Ili mimi sitokubali. Sikubali.
Kama namuona vile Fundikila kweli Bandala ni wewe.
Yes, Fundikila. Sasa mimi
Sasa mume wangu unaenda wapi? Na hilo panga tena la nini?
wewe. Hii hayakuhusu. Sawa?
Sasa mume wangu.
Ni kweli. Ni kweli nilichoambiwa. Kwa hiyo bwana wako ameamua kukufanya ngoma. Si ndio? Kwa hiyo anapiga tu, anapiga tu. Amefanya kengele saa 4, saa 3, anagonga tu. Eti yataisha lini ya mambo? Kwa nini anakupiga kiasi hicho? Hebu naomba unitie mpuzi wako. Yes, mwanamme aje apigane na mimi hapa. Mwite. Nisikilize. Upasi kufanya hivyo mdogo wangu. Mimi hapa nimekuja kwa ajili yako. Naomba uniambie kila kitu.
Naomba uniambie. Mwite huo mpuuzi wako. Mwite.
Sio kweli. Hauoni aibu? Kweli leo ndo unajali kuhusu mtumwa? Bila haya ningepitia anayoyapitia. Si uliamua kunitupa kama mzoga, acha niliwe na wadudu. Huyu ndio mwanaume aliyenichagulia kaka. Acha nipige. Acha niwe naye. Umesahau. Umesahau. Nakuuliza umesahau. Nikukumbushe?
Fundikila, na wajua vizuri sana wanaume, tena hasa wanaume wa hiki kijiji. Yaani sijui utaniambia nini. Fanya unioe kwanza ndo nikuelewe.
Mimi ni tofauti na wanaume wa kijiji hichi. Mimi ni wa kipekee sana. Na mapenzi juu yako ni ya dhati. Naomba nikubalie ombi langu.
Niache.
Wewe. Hapa kuna ajenda gani? Nisikilize bwa mdogo. Hizi ni mali za watu, sawa? Huyu ana familia yake, kila kitu. Kama unamhitaji wewe lete barua kwao. Sawa? Lakini sio kama hii miayusho unaileta barabarani hapa. Sijui tumeelewana? Jiangalie mdogo wangu. Sehemu nyingine sio za kuingia. Sawa? Wewe fanya shughuli zako. Sikia mdogo wangu, kama hutonielewa takunyonya macho.